Wa haki na huru ni nyingi sana. Miongoni mwao naomba nizitaje chache. Ya kwanza ni ufisadi mkubwa ulioshuhudiwa katika miaka 4 iliyopita ambao umeainishwa kwa kina katika ripoti za wakaguzi wa hesabu za serikali wa Zanzibar na yule wa Tanzania bara, na pia ufisadi ambao chama cha ACT Wazalendo kimekuwa kimebainisha miradi kadhaa ipatayo 30 ambayo wananchi wanataka majibu ya tuhuma za ufisadi mkubwa katika miradi hiyo, na hakuna kujibu tuhuma hizo, hazijawahi kujibiwa hata siku moja. Badala yake, kikundi cha wanaofaidika na mfumo wa kifisadi wamekuwa hodari wa kutembeza matusi katika majukwaa ya kiserikali, wala sio hata majukwaa ya kisiasa, na kuleta dhana kwamba serikali yetu imekosa nidhamu hata ya kutofautisha majukwaa ya kiserikali na majukwaa ya kisiasa. Pili, kuanguka sana kwa biashara Zanzibar, ambayo ndio ajira kuu ya watu wa Zanzibar, sote ni mashahidi, na njia kuu ya kujipatia maisha, kumeleta mfadhaiko mkubwa wa kimaisha kwa watu wengi. Sasa hivi wananchi wa Zanzibar wanalazimika kukimbilia Dar es Salaam kununua bidhaa hata za kawaida kwa bei nafuu, kama vile vifaa vya ujenzi, nguo, hata vijora. Sasa hivi lazima ukanunue Dar es Salaam, na vifaa hata vya nyumbani, kikombe na sahani ya kutumia nyumbani. Tatu, kushuka kwa utendaji kazi katika serikali kutokana na kukosekana fedha za kuendeshea kazi kumezidisha usumbufu kwa wananchi na kukata tamaa. Nne, vijana wengi sana, wengi wao wakiwa wahitimu wa elimu ya juu, kukosa kazi kwa ama kukosekana nafasi za ajira za kujenga umoja wa kitaifa, kukosa uwezo wa kuajirika katika nafasi zinazotokea, nafasi chache za ajira zinazotokea.
Ama umoja wa kitaifa Zanzibar. Serikali ya Umoja wa Kitaifa.
Tano, ni ubaguzi wa wazi kwa misingi ya itikadi za siasa katika nafasi chache za ajira ambazo zinatokea. Sita, watu kukosa uhakika wa usalama wao katika uchaguzi ujao wa 2025. Bado watu wana wasiwasi, tena watu wa mirengo yote ya kisiasa. Mbali na hayo, wananchi wa mijini na vijijini wamekuwa wakipaza sauti ya vitendo vya kihalifu, kuporomoka kwa kasi kwa maadili na kukithiri kwa vitendo vinavyokiuka silka na utamaduni wa Zanzibar. Haya yote yamezidisha hasira kubwa kwa wananchi. Kwa upande wa kero za Muungano, hakuna hata kero moja ya maana iliyotatuliwa. Aidha, waliojipa mamlaka Zanzibar hawaonekani na shauku ya kudai kutatuliwa kwa kero za muda mrefu na hata zile zinazoathiri maisha ya watu ya kila siku. Ni dhahiri kwamba kama Zanzibar itaachwa iendelee na mfumo na wa hali ya sasa wa uendeshaji wa nchi, haitokuwa na mustakabala mwema na inaweza kuifikisha Zanzibar na inaweza kuirithisha Zanzibar kwa kizazi kijacho ikiwa imekosa misingi madhubuti ya kiuchumi, misingi madhubuti ya utawala mwema na misingi madhubuti ya uzalendo wa watu wake. Zanzibar inaweza kurithishwa mfumo uliojaa ufisadi na kukosa weledi wa uendeshaji serikali na hivyo kuhatarisha mustakabala mwema wa Zanzibar. Malengo makuu ya kuinusuru Zanzibar ni kwa sababu hizo ndiyo maana nasema Zanzibar inahitaji kunusuriwa. Malengo makuu ya kuinusuru Zanzibar ni pamoja na kwanza, kudai haki na mamlaka ya kuiwezesha Zanzibar kutumia rasilimali zake kujenga ustawi wa uchumi sawa ama zaidi ya nchi nyingine za visiwa kama vile Mauritius, Seychelles, Cape Verde na nyinginezo. La pili ni kuwarejeshea wananchi wa Zanzibar haki yao ya kuwawajibisha wanaoongoza serikali kupitia chaguzi huru za serikali, kupitia chaguzi huru za haki.
Tatu ni kujenga misingi ya utawala mwema ikiwemo uwazi na uwajibikaji. Lakini la nne ni kufanywa marekebisho ya mfumo wa kikatiba na kisheria ili kuondoa mamlaka ya kifalme kwa rais na kujenga misingi bora ya kuchungana, yani checks and balance, katika uendeshaji wa nchi na kutoa fursa zaidi kwa wananchi kushiriki katika uendeshaji wa nchi yao kupitia serikali za mitaa zilizokuwa imara na zinazowatumikia watu badala ya kuwa ni mzigo mwingine wa ziada kwa wananchi. Tano ni kujenga umoja wa kweli wa kitaifa utakaoakisi utengamano wa kijamii kwa kuimarisha usawa, haki na raia na mshikamano wao. Sita ni kujenga mfumo bora na wenye ufanisi wa kupambana na ufisadi wa aina zote na kuzuia matumizi mabaya ya madaraka ya umma na rasilimali za umma. Saba ni kujenga misingi bora ya uchumi itayotumia vizuri rasilimali za Zanzibar kwa njia endelevu, ikiwemo utalii wenye tija na unaolinda mazingira na nafasi bora na ya kipekee ya kijiografia ya Zanzibar. Na nane, kuwajengea wananchi fursa ya kushiriki katika uchumi wa kulinda haki zao za ardhi na nyenzo za kiuchumi. Na tisa ni kuwawezesha wote ambao wamefikia kiwango stahiki cha fani mbalimbali ili wakue na kuzalisha bidhaa za huduma kwa soko la ndani na pia soko la nje. Mara nyingi nikizungumza hili huwa natoa mfano wa Mlandege. Tokea kina Sheikh Salum na Amini, tokea walipokuwa wadogo wanasikia watu wanagonga vyuma pale, lakini mpaka leo baada ya miaka 60 Zanzibar tunanunua reki, tunanunua pauro kwa pesa za kigeni. Tumeshindwa watu kama wale ambao wana maarifa, wana ujuzi, kuweza kutumia ujuzi wao wakaweza kuzalisha na kufanya kutumia soko liliyopo ya bidhaa mbalimbali. Kuna watu ambao tunajua sote katika fani ambayo Zanzibar watu wana umahiri mkubwa ni mafundi seremala ambao wanaweza kutengeneza furniture, na siku za nyuma watu wakitengeneza kuuza Afrika Kusini furniture nyingi sana, hasa za kutumia mnazi. Lakini leo kuna mashine za kisasa, kuna utaalamu wa kisasa kabisa, lakini tumeshindwa kuwawezesha watu hawa ambao tayari wameshatangulia waweze kukua, wazalishe, wauze nje, waweze kulipa kodi, waweze kuajiri na wenzao ili kupunguza tatizo.